Mfalme mmoja ambaye alikuwa anapenda sana watu kwa sababu ya uongozi wake wa demokrasia, na alikuwa akiwajali na kuwasikiliza watu walio na matatizo. Lakini kwa sababu yeye ni mfalme, alikuwa akikabiliana na baadhi ya wahalifu ambao walikuwa wanataka kumuondoa katika kiti ambacho Mungu alimpa neema ya yeye kuketishwa kama mfalme. Kwa sababu ya uongozi wake mzuri, kiasi kwamba matatizo aliyokuwa akikutana nayo ya kiuongozi na namna ambavyo alikuwa akiongoza, watu wengi walikuwa wanaguswa sana na huyo mfalme. Na kwa sababu alikuwa na jeshi ambalo lilikuwa linawalinda raia, lakini na jeshi ambalo linamlinda yeye mwenyewe binafsi kwa ajili ya usalama wake. Na kwa sababu yeye ni mfalme, alikuwa akikabiliana na mapigano ya kushtukizwa, kwa sababu kulikuwa na watu ambao walikuwa wanataka kujaribu kumuondoa katika nafasi yake ya kifalme. Na kwa sababu alikuwa anawapenda sana raia na watu wake, nini ambacho kilitokea katikati ya wale watu wanaowaongoza? Mtu mmoja alipoona ya kwamba huyu mfalme ana kila kitu, lakini kuna matatizo ambayo anakutana nayo yako nje ya uwezo wa kibinadamu, yaani hayawezi kutatuliwa hospitali, hayawezi kutatuliwa kivita, wala hayawezi kutatuliwa kwa kutumia silaha. Maana yake haya matatizo mengine yanamhitaji Mungu ambaye yeye ni mfalme wa wafalme. Huyu ndugu akafikiria ndani ya moyo wake, nitatengeneza zawadi ya aina gani ambayo itasababisha mfalme aone ya kwamba amepata zawadi ambayo itagusa maisha yake. Yule raia alichokifanya, akaangalia ya kwamba hakuna kitu chochote kama zawadi ninaweza nikampa huyu mfalme na huyu mfalme akanikumbuka katika maisha yake na akiwa katika utawala na uongozi wake. Lakini alipata wazo la kumtengenezea pete ya dhahabu, na katika ile pete akaweka maneno ambayo yanasomeka ya kwamba na hili nalo litapita. Baada ya kuwa amepata hilo wazo, huyo raia alichukua hiyo pete akawa amempelekea mfalme. Kwa hiyo mfalme alipokuwa akikumbana na kila tatizo, alikuwa akiangalia ile pete na yale maneno yaliyokuwa yakisomeka ya kwamba na hili nalo litapita. Aliamini kabisa ya kwamba Mungu atamvusha katika hilo ambalo limetokea, iwe ni ghafla au iwe limetokea. Tunajifunza nini kupitia kwa huyu mfalme aliyekuwa akiwapenda wananchi wake? Na tunajifunza nini kwa huyu raia ambaye aliguswa na uongozi wa huyu mfalme?